Watu kama Jenerali Ulimwengu, taasisi kama Kituo cha Sheria Haki za Binadamu kuingia sasa kuongeza chachu katika swala la katiba na kuliondoa kwamba liwe na taswira ya wanasiasa pekee, basi inasaidia kufanya swala hili sasa liwe la kitaifa zaidi. Na wakiendelea hivi watu kama Jenerali na wengine, tutafika mahali watu wengi zaidi, viongozi wa nyanja nyingine zaidi watajitokeza, ikiwemo viongozi wa dini, makanisa yote, sio Bagonza peke yake na Mwamakula. Kanisa, hata viongozi wa dini wana nafasi nzuri katika kushape nchi zinapoyumba. Kanisa Katoliki Kongo lilisaidia sana kunyosha ile nchi wakati watawala wanajaribu kuvuruga matakwa ya wananchi. Maaskofu Katoliki walinyanyuka, wakasimama, wakavaa magauni yao, zile kanzu na kofia za kiaskofu na fimbo za kiaskofu, wakaingia barabarani kutuma ujumbe kwamba sasa imetosha, mambo inabidi yabadilike Kongo. Kama alivyosema Jenerali, mjadala huu uendelee, mjadala wa katiba. Ingawa mimi kwa mtazamo wangu naona tunapoteza muda kuendelea na mjadala kwa sababu mchakato ulishafika pazuri chini ya mzee Jaji Warioba. Ile rasimu yake walioikataa ni wanaoiogopa, lakini wote tunajua kwamba yale kwenye ile content ya Jaji Warioba na timu yake yalitoka kwa wananchi. Walizunguka nchi nzima, walitumia billions of money kuzunguka katika taifa hili kwa level zote. Hapa Mbeya walikuja, tukasikia wako Iyunga, pale Musti kwenye ukumbi kuchukua mawazo ya wanambeya. Kwa hiyo ile rasimu mimi naamini kwamba ilikuwa na content iliyotoka kwa wananchi. Hakutakiwa sana kupoteza muda, tulitakiwa tuendelee kwa hatua inayotakiwa ifuate kama ni kura za maoni na kadhalika. Other than that, niendelee kutoa shukrani kwa Kituo cha Haki za Binadamu, cha Sheria na Haki za Binadamu, na kwa wale wadau wote akiwemo ndugu yangu Mwalimu Kapange kwa kuendeleza mjadala huu mpaka tufike pale tunapotakiwa kufika. Asanteni sana kwa maslahi ya taifa.